Tuliwaambiwa Max ni orphan, hana mama, hana baba, alilokotwa, ni chokora. Watu wakaamini, watu wakasupport, watu wakalia, watu wakaomba, watu wakatuma pesa, watu wakapin knife, wakapin number, tukaenda live, wakasanya pesa. Kumbe walipewa character ya kuact kama orphan boy, orphan man, orphan person. Act kama mtu mayatima, hana mama, hana baba. Hawa wawili ni mama yake na baba yake, wapi na wapi, mbingu na ardhi. Akabandikwa ya kabila, akasemekana yeye ni Mjaluo, hawa wawili ni Kikuyu, Mama Gwash na Baba Gwash, Dipopo mwenyewe. Nyinyi ukaingiza box, si Jipopo anafanyia mtoto yatima vibaya, Jipopo anasumbua mtoto yatima vibaya, Jipopo akatukanwa matusi kubwa kubwa, Jipopo anapatikana kwa kila loyalty test. Amepatikana kwa loyalty test ya Samaritan, akapatikana kwa loyalty test ya Big Man Steve, akapatikana kwa loyalty test ya mwanamke mwingine pale. Kila mahali Dipopo anapatikana tu na makosa. Watu wakaendelea kuamini. Wanasemanga, wanasema mwenye macho mwambii tazama, mwenye macho imwambii tazama. Usiamushe mtu alilala, we mwenyewe utalala kama yeye. Kama hawezi ona hizi vitu hivyo, usiamushe mtu ambao umelala, wacha alale, atamushwa na mwingine. Hmm? Wangapi aliamini Max ni mayatima, hana mama na baba, ni orphan boy? Watu wengi, mpaka watu wakamuonea huruma. Mpaka mimi kuna mama alinipigianga simu kutoka Sweden, sijui kutoka nchi gani, akaniambia anataka kusaidia huyu Max. Akaniambia huyu Max nataka kumsaidia. Mimi nikamtumia namba ya Samaritan amalizane huko. Amesema hata hizo bill zote naweza lipa. Huyo mama atakisikia hii voicemail yangu ataandika hata comment kama bado ana watch vitu zangu. Alikuwa nchi za nje, alisema. So huyu jamaa akakuja akatengeneza YouTube yake inaita Max 254 Foundation, ambayo through Watchdog anajiita, mimi namjiita through Watchdog, anajiita Watchdog, anajiitwa kwa shortcut TWD, anajiitwa kwa shortcut FBI, anaitwa kwa shortcut DC, DCI, anajiitwa kwa shortcut CID. Huyu CID wetu amemunika akasema hata hakuna pale anasanyanga pesa kupelekea maorphan. Hizo pesa inakuanga tumbo yake na mambo zake. Wameanikana huko na wale ambao walikuwa na shoot nayo au wale ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Ukitaka more proof, enda watch jamaa anajiita watchdog.ke. Hakuna proof huko. Yeye ndiye amemunika akasema hakuna chochote anasaidia na watu. Amefungua YouTube kucon watu, kuibia watu pesa kutoka. So hizi vitu ndio ukiwaambia watu, wao ukianalyze hivi wanasema unaongea vibaya, unatumia video za watu, umekwama hapo, usongi mbele. Wewe umesonga mbele, uko wapi? Unaishi mbinguni au unaishi kwa hii ardhi? Wewe umesonga mbele, unasaidia nani? Juu unazisaidia. Pesa yako hainilishi, mambo zako hanisaidii, inasaidia familia yako na wewe mwenyewe. So shughulika na yako, nishughulike na yangu. Bila mimi natazama kitu, bila unatazama kitu ni tofauti. Bila una think na bila na think ni tofauti. Hii ni kiwanja ya kuplay. Kama OG mwenyewe alichallenge marapa ya Tanzania. Hao bila walichallengiwa, bila wale understand mambo OG ni tofauti, bila OG alikuwa anasema. Hasa nyinyi pia bila una understand mtu ni tofauti ni sawa. Bila unaelewa mtu ni tofauti ni sawa. Bila Watanzania pia walikosa kuelewa OG bila alikuwa anasema. So con people ndio hao wanaendelea kucon watu. Huyu jamaa anaitwa Maxwell, before atafungue channel yake, walienda live akapin number, akatafutia mattress, akatafutia nyumba, akatafutia blanketi, akatafutia kila kitu. Kumbe hizo zilikuwa ni con people, wana con watu. Na bado ana pin number akicon watu, anasema pesa tunapeleka kwa mayatima. Wewe unacheza na jina ya mayatima. Yaani unakula kwa jina ya matima, yatima. Unakula kwa jina ya orphan. Mtu hana baba na mama. Wewe unajua Qur'an nasema nini kwa mtu hana baba na mama? Usikule mali ya mtu hana baba na mama.
Hiyo umefungua vita na Mwenyezi Mungu. Alafu tena unakuja kulala kwa hospitali unasema wewe ni mgonjwa, si msigonjwa. Wewe Max umefunga vita na Mwenyezi Mungu kulingana na Quran ya Waislamu kama sisi. Umefungua vita na Mwenyezi Mungu, kukula mali ya mayatima, kukula mali ya orphan. Unakula kwa jina yao, umefungua vita na Mwenyezi Mungu.